FM, alafu shiriki na sisi hapo kwa kuandika comment yako hapo YouTube, mambo yatakuwa yanakwenda vizuri, lakini pia unaweza na wewe pia ukawa ni sehemu ya hii mijadala ambayo tunajadili hapa ndani. Upete, mara nyingi sana wamekuwa wakizungumzia Azam katika namna ambayo naweza tukasema hautaki kuiwekea matumaini makubwa, kwa kuhisi wakati mwingine sisi ndio tunaipa matumaini makubwa kuliko wenyewe, au matarajio makubwa kuliko wenyewe wanavyojiwekea matarajio.
Sisi tumeweka malengo makubwa kuliko wao.
Lakini Azam mpya sasa ikiwa na kikosi kipya with tathmini mpya ndio inaanza leo.
Kesi yao wao ndio wametupa sababu ya sisi kutowatazamia makubwa sana kila season, kwa sababu kuna misimu ambayo walishawahi kutarajiwa makubwa kuliko wakati huu, lakini bado hawakuonesha kwa nini tuliwatarajia makubwa kwa kiwango hicho. Na wamekuwa na changamoto nyingi za ndani na nje ya pitch, lakini pia wamekuwa wakijaribu kudeliver kwa nyakati tofauti tofauti, wamekuwa wakijaribu kudeliver kile kilicho bora, ingali bado inaonekana kuna changamoto kadhaa ambazo wanashindwa kuzifikia. Lakini pia performance wise ni timu ambayo imekuwa ikipitia kipindi kigumu ndani ya pitch. Nakumbuka mazingira waliocheza dhidi ya Mashujaa msimu uliopita pale Kigoma, ilifanya mpaka baadhi ya viongozi walitaka kuanua timu uwanjani wakati mchezo unaendelea, baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Walifikia hatua wakakasirishwa sana na kile kilichokuwa kinaendelea. Mechi ambayo ulikuwa unatarajia Azam FC waoneshe ukubwa wao ilikuwa dhidi ya Tabora United pale Tabora, wakapoteza 2-1. Tena sio tu kupoteza, walipoteza wakiwa wanastahili, kwa sababu msimu uliopita Tabora wangeweza kufanya makosa kwenye mechi nyingi, lakini ile mechi ya Azam walifanya makosa zaidi ya 7 kwenye eneo la mwisho na hawakuadhibiwa. Maana yake Azam FC ndo walikuwa na shida kwenye lile eneo la mwisho. Sehemu pekee ambayo ilikuwa inahitaji improvement kubwa kwa Azam ilikuwa ni safu ya ushambuliaji pamoja na eneo la golini, kwa
Masuala ya kutupia na kuzuia.
sababu Azam FC eneo la golini tangu kuondoka kwa Aishi Manula halijawahi kutulia. Alikuja Razak Tanda Balora jaribu kufanya kitu, lakini mambo yakaenda kombo. Akaja Matthews Kigonya kajaribu kufanya kitu, mambo yakaenda kombo vile vile.
Yule wa Ufaransa.
Ufaransa wapi? Mkomoro yule.
Yule si ndo alifeli kabisa yule.
Sasa si ndio tuliambiwa alicheza ligi ya Ufaransa jamani, kwani ni mimi?
Mkomoro yule ndo alisaini kataba moja zito sana. Ahmada, Ali Ahmada.
Mwili mkubwa fulani.
Yes, Ali Ahmada
Kacheza na Zlatan.
dhidi ya nani?
Dhidi, si ndo hiyo na pia inakaa fresh.
Nani timu moja?
Nani timu moja eh? Dhidi ndo.
Ani kama mechi mpinzani wake. Upete tuendelee.
Sasa kile kitendo ambacho Azam walikuwa wanajaribu kifanya cha kujaribu kutafuta magolikipa wengi kikafanya wajikute wanaingia kwenye hiyo changamoto ya kutokujua nani sahihi. Alikuja Mohamed Mustafa ambaye wameachana naye, top goalie, na amekuwa akifanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Sudan, lakini kwa Azam imekuwa ni tofauti kidogo, ana makosa mengi. Msimu uliopita kuna magoli mengi tukatunguliwa kwenye magoli ambayo huwezi ukataraji. Mechi ile dhidi ya Tabora yeye ndo alijifunga goli lile kwa cross ya Heritier Makambo pia. Sijui namna gani ambavyo watanyanyuka ama wata bounce back kutoka kwenye eneo lile, kwa sababu wamemleta Aishi Salum Manula, lakini sina uhakika sana kama naye ata bounce back stronger hivyo hivyo. Lakini pia wamemjumuisha Isaa Fofana. Fofana ni goalkeeper mkubwa by profile barani Afrika, karibu kila mtu anamfahamu. Alikuwepo na El Hilal Omdurman, ana changamoto zake pia ambazo huwezi ukazikwepa kwa goalkeeper yoyote, lazima awe na machangamoto.
Mfano golini
Mashuti ya mbali.
ni changamoto kwake.
Yes, mashuti ya mbali mengi sana. Lakini pia yes, lakini pia ana changamoto kwenye eneo la mipira ile ya tunasema mipira ya kutokea.
Wakiamua kumtungua kwa wanamtungua vizuri tu.
Yes.
Pale inapobidi kutokea mzito au anatokea vibaya.
Anaweza katokea alafu akipunch mpaka aje afanye reaction. Kuna action ya kwanza ni kuokoa, reaction ya pili ni kunyanyuka kufanya labda double save ama uwepesi ule wa kufanya matendo yake. Kumekuwa na hiyo changamoto na hiyo Nimemwona kwa muda mrefu tu binafsi, nimemwona kwa muda mrefu sana akiwa na hiyo changamoto tangu kwa mara ya mwanzo namuona. Kila mechi najaribu kumfuatilia, nimekuwa nikiona kuna hayo mazingira. Sasa sijui namna gani ambavyo atakop na mazingira yaliyokuwepo, labda kwa sababu najua Azam FC sio timu ambayo inaweza kapigiwa mashuti 10 kwenye mechi moja, ni mara chache sana inavyotokezea, lakini bado naendelea kuamini kwamba hata wale waliopita hawakuwa wabaya sana. Nakumbuka kuna siku tulizungumza hapa na CEO wa Azam FC Abdul Karim Nurdin Popat, akasema akakiri kwamba ni kweli huwa wanawachukua wachezaji wengi wazuri, lakini wakifika kuna namna wanapoteza ile spidi yao ambayo walikuwa nayo huko walikotoka. Alikiri hicho kitu. Sasa sijui namna gani wanavyokwenda kiondoa kwenye timu, lakini bado naendelea kusubiri miongoni mwa misimu ambayo Azam FC kama hawata perform, na kwangu kwenye ligi sina cha kuwadai Azam FC. Kwenye ligi matokeo yoyote ambayo yatatokea kwa Azam FC no wonders, kwa sababu najua watakuwa kwenye top 4, lakini kimataifa kwangu wasipofika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho itakuwa ni kufail kwa Azam FC.
Sawa, okay. Kwa kwenye ligi lolote liwakute. Sawa, bwana wewe unazungumza vipi? Tuambie, ona kwenye msimu uliomalizika kwa hizi sajili ambazo mmeziona zimefanywa.
Ukiangalia msimu uliopita wame struggle sana kwenye eneo la goalkeeping na tayari wamesajili magolikipa wawili, Aishi Manula ambaye ana experience na ligi, lakini amecheza Azam FC, anaijua vizuri club, anajua korido zote, ni mchezaji senior ambaye anaweza akawa na neno hata kwa wachezaji wenzie wakiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo katika eneo ambalo walikuwa na struggle tayari wamepata magolikipa wawili ambao mimi sina shaka nao, Issa Fofana pamoja na Aishi Manula. Manake kwangu mimi naona ni ngumu kwa wao magolikipa wote wawili kufeli. Lazima tu kuna mmoja wao akaklik au wote wawili wakakliki. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping tayari wamekwenda kuziba magepu. Lakini unavyokwenda kwenye eneo la ushambuliaji,
Magepu gani tuambie sasa?
Ndo kaanza na upande wa kwenye safu ya kwenye goli, kwenye upande wa goli.
Ndio hapo golini kuna magepu gani?
Mwanzoni golikipa aliyopo alikuwa na madhaifu.
Hauna muogopa Julio kaka?
Julio kafanya nini tena hapo? Mbona umemkata? Unajua angalia alivyoganda kwanza.
Julio mtoto mdogo sana.
Tutakuachia kipindi.
Nizime nini hapa ni
Mwenzio ule mdomo hatutauweza. Yule ana
Sisi tuna Julio wetu, unafikiri Julio yule? Mimi nishampata Julio.
Sasa ufafanue sasa. Sisi Julio ni Pereira,
we
Umetisha.
tunamfahamu bwana.
mwenyewe umenishtua
Sisi tunajua Julio ni
Asio yule mwenyewe. Kwani we Julio hujamjua
yule anaisi we
sikuwa nimekuelewa mwanzoni.
wewe?
yule anaisema maiti mpaka ikiwa na nani inazikwa yule.
Eti we hujampata Julio?
Tuendelee sasa. Umezungumzia kwenye upande wa goli, golini magolikipa wawili wapya walioingia, manake ni Manula na Fofana.
Nitakupiga na.
Na Issa Fofana. Kwangu mimi
Unaamini lazima mmoja atafanikiwa?
naamini lakini ukija kwenye eneo la ushambuliaji bwana, wamemuongeza Pape Dudu, lakini Jafte Kitambala. Ukiangalia msimu uliopita walikuwa na striker ambaye striker wao namba 1 kwenye chaguo la kwanza alikuwa ni Nasoro Saduni ambaye alifunga mabao 8, lakini ukiangalia kwa namna ya uchezaji wake kiukweli ulikuwa hauridhishi. Alikuwa sio striker hatari akiwa ndani ya pitch. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa hawa mastriker wawili wamekwenda unajua Peter, kuna kwenda kuziba nafasi au kuongeza wachezaji katika kila nafasi, lakini mtihani ambao upo ni namna hao wachezaji watakwenda kukliki kwenye mifumo na wataperform. Huo ndo mtihani ambao nauona.
Sasa kuperform ni jambo moja, lakini kusajiliwa mtu kwenye hizo nafasi ambazo zilikuwa na mapengo ni jambo jingine.
Ni jambo jingine kwenye issue ya kusajili wachezaji kuzingatia
Mapungufu.
maeneo ambayo yana uhitaji. Mimi naona wamefanya vizuri kwa sababu hata ukiangalia kina Bin Zaitun sawa, kina ule Barakati ambao Barakati ni beki, Zaituni yule ni winga, walishaondokewa na winga Jibril Sila, manake anakwenda kuchukua nafasi yake. Wamemuongeza Muksini Malima mshambuliaji, lakini ukija kwenye eneo la ulinzi wamemuongeza Lame Kilawi. Kwa karibu kila idara wameigusa. Wachezaji ambao walikuwa wametoka, wachezaji ambao walikuwa performance zao kwa msimu uliopita zilikuwa haziridhishi, wameongeza wachezaji kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwangu mimi usajili wao umeangalia kila idara.
Changamoto ni namna sasa wachezaji hao, je, watakliki na wataperform, kwa sababu washawahi kusajili wachezaji ambao ni wakubwa pia. Upete kashatolea mifano wachezaji ambao tayari wametoka na profile kubwa huko walikotoka, lakini mwisho wa siku walivyokuja kwenye ligi mambo yakawa magumu. Lakini kwangu mimi kwa usajili wao mpaka sasa, hata ukija kwenye benchi la ufundi, Anicet Makiadi, kocha msaidizi, kocha mkuu Florent Ibenge, ni makocha wazuri ambao wana vitu vingi, wana experience, wana ufundi, wanaweza wakawapa wachezaji mbinu, lakini namna ambavyo watakwenda kushiriki ligi, namna ambavyo watakwenda kupambana ndo wasiwasi wangu. Lakini kwenye issue ya usajili sina shaka nao.
Sawa. Na wewe unazungumza vipi? Juma Semindu anasema ana uhakika Manula atarudi kuwa Tanzania 1. Juma Semindu huyo bwana. Semindu hii kama Tanga hivi kidogo hii. Lakini Paul Lugimba anasema Azam ni kichwa cha dash dash. Yani mzigo ni mzito. Na mwishoni Azam wanaweza kufanya maajabu. Sawa, haina noma. Lakini Shadrack Machilika anasema humo ndani kwema. Bwana kwema huku. Kuna mtu mmoja akauliza hapa pia. Anasema tunatoa jezi hapa, zawadi ya jezi. Anauliza humo ndani kuna jezi ya kuskani? Anaitwa Ali Kimbunga.
Sasa yeye akishinda ndo atachagua ya kuskani ama
Wewe ukishinda utachagua ya kuskani au ile nyingine, wewe tu. Sisi hatukupangii.
Ila hizi timu bwana.
Yeah.
hizi timu mpaka mtu naye muamini na kuangusha wazi.
Yaani hizi timu. Yaani unajua swala la kuskani walilichukulia serious. I say.
Imekuwa fimbo.
Kweli. Ile ni point ya kumpondea mpinzani. Yaani ni point, yani wao wanatamba nayo kabisa.
Of course ni muhimu kwa sababu ni ngumu sana kutofautisha kati ya kitambaa cha makumbusho na ile yenyewe. Yani ili uweze kutofautisha, hasa kwenye soko ambalo piracy ipo ya kutosha, kuna uharamia mwingi umekuwepo. Unakumbuka kuna kipindi akina Ally Kamwe walivamia sehemu wakasema kuna hiyo shida, watu wanachakata.
Ile mpaka kata kuvutana vutana na watu.
Ehe, sasa ile ndo sababu mojawapo ni kwamba ni hiyo, watu hawawezi kujua kwamba serial number ziko wapi na nini ambacho wanaweza kakifanya kujua kutofautisha. Sasa ukishazoea hivyo, basi mambo yatakuwa kawaida tu.
Wana dakika zimesalia 6 kabla hatujakwenda kuchezesha draw inayofuata ambayo itachezeshwa saa 2:30, na hii ni ya bonus kabla ile ya saa 1:45. Inachezwa saa 1:30, alafu na saa 1:45 itachezeshwa draw nyingine. Lakini hii ya bonus ni kuanzia kama kawaida 50,000 mpaka 150,000. Haizidi hapo, ila haipungui watu 33 mpaka 35 ambao watachukua hizo bonus. Wale sababu si viwango.
Kwenda sio tu viwango na wanacholipwa pia. Ndio maana hakuna anayetoka kule aseme nina cut low ya milioni 25 nije nichukue milioni 10. Huku kwetu barani Ulaya ni kitu cha kawaida tu kusikia mchezaji kapunguza mshahara sijui na nini na nini ili tu aweze kujiunga na timu fulani. Lakini hapa kwetu hapana, hatujafika kwenye level hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine milioni 10 isiyokatwa kodi ina nafuu kuliko milioni 17 inayokatwa kodi effective. Maisha ya mpira ni maisha mafupi sana. Kwenda huko sio tu huendi kule kwa sababu labda una mood. Unaenda kwa sababu umehitajika, unaitwa, lakini pia unaenda kwa sababu vipi?
Malizia.
Lakini pia unaenda kwa sababu una sababu ya kwenda huko. Sasa wakati mwingine mimi huwa sishurutishi mtu kwamba ni muhimu sijui ni lazima aende. Akihitajika akaitwa akaona yeye inamfaa ataenda, akiona inamfaa kurudi nyumbani atarudi tu, kwa sababu
Upete. Na maana watu wachezaji kupata nafasi ya kwenda kucheza nje ya Tanzania. Sio lazima iwe Ulaya, nje ya Tanzania tu. Ni mpaka ajisikie. Sio kwamba wakati
ngoja
Sasa kuna sehemu unaweza
mwingine
nikwambie kitu.
ukaenda, kwa mfano
kiwango chako na kuhitajika kwako.
Nakupa mfano.
sasa hivi kwenda Kenya, kwenda Burundi, sijui kwenda Rwanda.
Sio tu Kenya.
Unaenda kufanya nini Rwanda? Yaani unatoka ligi ya Bongo unaenda Burundi, sijui Rwanda au Kenya, unaenda kufanya
Na sio tu hivyo.
Na ndio maana hapa Tanzania hawajasajiliwa wachezaji wengi kutoka hizo nchi unazosema.
nini?
Sasa unasikia John
Maana yake ni kwamba hata sisi pia hatutazami kwao.
Alafu
Noble yule unayemwona alikuwa ni captain wa Enyimba. Sijui unanielewa. Enyimba nazungumza mabingwa wa Afrika kwa miaka fulani, si ndio?
Ila wamedrop.
Yaani kushuka kwa Enyimba hakuwezi kufika kuwa ni udhaifu, ni ubora wa Tabora hata ingekuwaje.
Ndio maana hata huwasikii. Mbona wachezaji wao wa Nigeria wengi wanakuja huku wana fail?
Si ndio nakwambia kwamba nani fulus, kwa sababu yani wewe kama huwezi kusema kwamba eti mchezaji wetu aende sehemu ambayo Kwao kule waliko ni ndoto ya kuja nchini. Unajua tunaweza tukaona kama ligi yetu ni ya kawaida kawaida, lakini ukweli usiopingika, tuna maeneo machache sana ambayo tunazidiwa kiuchumi, lakini maeneo mengi kiuchumi bado Tanzania inatoa pesa nyingi ambayo ni nadra sana kuipata kwenye baadhi ya nchi, hasa hizo ambazo tunazungumza za Afrika Magharibi, Senegal, Cameroon, sijui Nigeria. Na hata ukija kwa ukanda wetu, ukiachana na Angola na South Africa, sioni kama kuna ligi nyingine ambayo inaweza ikawa inalipa mizania ya kwetu. Wakongo ambao tulikuwa tunaona kama ni expensive, sasa hivi wao ndo wanapambana kuja nchini. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazowafanya wachezaji wetu wasiwe hata na desire ya kwenda nje. Wanachokipata kwenye mzunguko wa maisha kinawatosheleza, ndio maana hawaoni hiyo sababu. Na mwisho, unajua kwenye tafsiri ya kipato, nitarudia kauli yangu leo.
Muda huo mimi nishachezesha draw.
Yes. Wachezaji wengi hapa nchini wanacheza mpira kama plan B baada ya plan A kushindikana ambayo ilikuwa ni shule. Sasa hiyo plan B ikija na pesa yoyote inakuwa ni surprise. Leo mtu ambaye alikuwa hana matarajio akipata milioni 10 kwake ni pesa ya maisha. Kwa hiyo ndio maana hushangai wanaenjoy kupata hizi signing fees za milioni 20, 15. Baada ya hapo maisha yanaendelea, na hivi akishanunua gari yake moja, gari zile pendwa za Nation, ndo basi tena. Yaani hapo hana muda tena wa kugeuka nyuma.
Kamaliza. Sawa bwana.